Yo, niaje mtazamaji wa PNP Media. Leo tuko Kibwezi, Makueni County na tumekuja kusaka story kwa hapa hivi. You see background yenye mnaona. So tuko na mzee hapa, tunataka atuambie majina yake na atuelezee. Babu, habari yako?
Nzuri sana. Ndio.
Kwa majina unaitwa aje?
Mimi naitwa Julius Mbithuka Kitavi.
Wewe ni mzaliwa wa hapa hapa ama ulifanya?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa.
Sasa hii habari ya hii area iko aje? Hebu tuelezee venye unaijua.
Area hii na story ambao iko hapa, ijapokuwa nilikuwa sijazaliwa wakati huo, lakini kuna chura ilitoka pahali popote kukinyesha nyesha, ikaja ikaingia kwa maboma, ikaingia kwa boma moja, ikapigwa teke ikaondoka nje, ikaingia kwa boma ingine, ikapigwa teke ikaondoka nje. Boma ya tatu mwenye hapo alisema isipigwe, iachwe naye ipate joto, kwa sababu nje kuna manyunyu. Ile manyunyu ilipomalizika, yule chura aligeuka kuzungumza kama mtu. Alimwambia mwenye hapo, kusanya chochote ambacho unacho hapa na watu wako, mwende kwa ile jiwe mara moja, kwa sababu hapa kutaharibika.
Sasa nikuulize, hiyo story iko na uhakika aje ama ulifanya tu kusikia? Kuna venye unaweza sema iko na uhakika yenyewe ni ya ukweli?
Nilisikia hiyo story, nilisikia, lakini sio story, ni ukweli mtupu ulikuwepo, kwa sababu hata mimi kuna miti iliyokuwa imejenga nyumba moja hapa ambayo ilikuwa kubwa. Unajua nyumba za kienyeji zilikuwa zina miti ya hapa katikati, basi ilikuwa ndio imening'inia, imebaki pale katikati ya maji. Ilikuwa sasa hapo pamekuwa bahari, nyumba zote zimezama chini, na hiyo miti ilikuja ikang'olewa na watu wa dua. Dereva wa kwanza alipoenda kuigonga alisikia sauti pale, akasema usituharibie boma yetu na unatukanyagia watoto. Huyu akamwambia mzungu, mimi sitagonga ile miti tena. Akaambiwa basi utafutwa kazi. Akasema afadhali nifutwe kazi. Dereva mwingine akapewa hiyo tingatinga, akang'oa hiyo nini, hiyo pochi, hiyo miti.
Hiyo hizo maposti.
Basi yeye hakumaliza mwezi alifariki. Na hapa palikuwa papitiki, kila kukiwa jioni nini giza giza ikiingia, unaona matochi iko huko, unaona matochi iko huko. Watu wana hata wengine wanapiga miluzi huko, unajua kuna watu. Kuna watu hapo,
Lakini ukiangalia hakuna watu.
sio watu wa kawaida.
Na sasa nikuulize, hiyo hao watu wenye walikuwa wanasikika, saizi wanga wanasikika ama hiyo mambo iliisha?
Sasa kwa wakati huu hawasikiki, lakini kuna kitu kinaitwa nini, dembo inaitwa nini Kiswahili,
Ile
ile matambiko pahali matambiko utambikiwa ndio mvua inyeshe. Hata mzungu huyu huja kutambika, uchinjiwa ng'ombe hapa, ndipo mvua ipatikane area.
hapa mpaka wa leo.
Mpaka wale pesa zinamwagwa hapo, ng'ombe inachinjwa hapo.
Na hiyo kafara wange inatolewa lini?
Ilikuwa inatolewa mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa saba, katikati ya mwezi wa nane na mwezi wa saba.
Mpaka saizi wanga anatoa hiyo kafara.
Wanaendelea kutoa.
Niaje mtazamaji wa PNP Media, nasikia story venye iko ni ya ukweli na tunaendelea tu kuulizia ulizia hiyo story tujue zaidi. Sasa babu, nikuulize, na kama saizi hii miti wange inakauka ama tu inakaanga kwa hiyo evergreen?
Hii mto haikauki, hii haikauki. Kwanza hii eneo hii mavitu unaona inakaa juu, sio heti inamea kwa mchanga, iko juu ya maji. Hiyo iko chini ni bahari. Unaweza kuingilia pale pale usionekane tena maishani mwako, ukaja kuonekana kwa ule mto mkubwa huko.
Na hii sasa hii matawi wange inakauka.
Haikauki, uwe nakauka, Huwa inakauka, hata na ikianza kukauka, unaona ng'ombe wanakula kula. Ng'ombe zikila namna hii, hii maji nayo inaendelea kwenda chini, inaendelea kwenda chini, wanaingia hizi ng'ombe zinaingia zinaingia zinaingia. Kwanza kama 09 ng'ombe za Masai zilipokuja hapa zilikula hii yote na maji hapa ikawa haipatikani, lakini iko chini. Unaweza kuona pahali pamebaki namna hii ndio iko na maji. Ukiweka miti, hata ukiweka hii mbuyu hapo ifiki chini,
Inazama tu kuzama.
inazama inazama. Lakini kukianza kuwa wakati wa mvua iko karibu, unaona maji inaanza kuja juu, inaanza kuja juu. Kuna spring moja iko pale, mbubujiko
Eh,
ya maji, na kuna hii ingine iko hapa, na kuna hii ingine imetoboka hapa.
mm,
Yote hiyo maji inaenda ufunguni ufunguni hapa, inaenda na kutana na kamto kengine ambao nao mbubujiko wake umetoka kule. Sasa unakuwa mto ambapo iko deep sana, ambapo huwezi kuruka kwa ile miti upande ule.
mm.
Kuna mashamba upande ule, lakini huwezi kuruka, ni lazima uzunguke huko hapa uje pale. Ndio sasa wanaenda wameifungia damu pale.
Pale Dua.
Pale kuna damu ingine wamejenga pale, wakaizingira na simiti na askari wanalinda pale, kwa sababu mfereji ya Dua inachukua hapo isije ikawekwa sumu wale watu wa pale. Na alafu inaachiliwa ingine inaenda kwa mashamba huko.
Eh? Sasa nikuulize, umesema kuna story ulikuwa unaeleza mambo ya kafara. No, tuache hiyo kafara. Kuna hii ingine ya watu walikuwa wanasikika wanazungumza, wanaongea.
Wanazungumza.
Sasa hiyo mambo ilikuja kuisha lini? Wewe mwenyewe ulipata hizo sauti zikitoka ama
Mimi nilipata hizo sauti zikitoka, nikaona mataa vile nazunguka usiku, watu walikuwa warukia hapa. Ukirukia hapa ni lazima huo uache kitu kama shilingi 2 chini, ama ikiwa wewe ni mvutaji wa sigara utoe sigara uweke chini ndipo uvuke pale. Ukikosa kufanya hivyo, basi utaanguka pale na utateremka na hiyo maji na utaenda kuokokea huko ukiwa una kitu.
sasa hizo sauti zilikuja kuisha lini?
Ni hapa kitu kama ni kama nini tuseme ni kama 60s kuja kufika 67. Sasa ndio sasa ustaarabu umeanza kuingia hapa, ikawa hizo sauti sasa hazipo, lakini bado unaona mataa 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 mataa.
Mataa bado zilibaki. Oh, ni sawa. Asante sana.
Ndio.
Asante sana mtazamaji wa PNP Media. Tuko Kibwezi na hiyo ni story ingine moto sana. In case unataka story ingine yenye unajua iko any, yani iko area yoyote, tuma comment yako hapo, tuambie ni wapi, tutakuja tujue ukweli na tuwasambazie hapo. Thank you very much.